Tukijiandaa kuimba wimbo namba 15. Takatifu Mungu, wewe ni mtakatifu kwa sababu ni mtakatifu. Ninakubariki na kukuinua jioni ya leo na siku zote zisizo na mwanzo mpaka mwisho. Uendelee kuinuliwa. Na kushukuru kwa ajili ya ulinzi wako na kwa kila mmoja na kwa neema yako na kwa upendo wako mkubwa. Na kushukuru pia kwa ajili ya damu ya mwanao Yesu Kristo wa Nazareti iliyomwagika kwa ajili yetu, mwanao wa pekee ambaye ulimtoa sadaka kwa ajili sisi yetu sisi. Ninakushukuru kwa sababu umetupenda. Ninaomba neema yako ya kupenda ikazidi kujaa ndani ya watu wako na kanisa lako, nikikubariki na kutukuza e Mungu. Amen. Ndiye mwamba. Mwachie Yesu moyo wako, mawazo yako. Mwachie fahamu zote ukiimba.
Damu inayosamehe, damu inayokuongoza wewe, damu itakayokufikisha mbinguni, damu ya Yesu. Na natamani ndani ya moyo wako na mwili wako ingejaa hiyo damu tu, sio katika kimwili, kiroho ijae. Mimi nakwambia hutatikisika hapa duniani, hautatikisika. Naomba tukae. Rudi kwenye somo sasa. Kichwa cha somo: kwa kumwagika damu ya Yesu tumewekwa huru, tumeponywa, tunatawala. Kwa ajili ya damu ya Yesu iliyomwagika tunatawala. Na kama isingemwagika tungetawaliwa. Na kama damu ya Yesu imemwagika, kwa nini utawaliwe na nguvu za giza? Kwa nini utawaliwe na shida? Kwa nini tutawaliwe na injili ya uongo? Ha? Kuna shida. Na ujiulize kwa nini damu ya Yesu ikubaki angani ikamwagika chini? Wacha tusome kidogo. Tutasoma katika Injili ya Mtume Petro wa kwanza, kitabu cha kwanza mstari wa 16 mpaka mwisho. Anasema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Tujifunze pointi moja. Unaitwa mtakatifu kwa sababu umemfuata Mungu mtakatifu. Kwa hiyo uitwi mtakatifu hivi hivi. Lakini kuna mtakatifu wa kuitwa. Kuna mtakatifu hewa. Kuna mtakatifu wa giza. Mtakatifu kama Mungu mtakatifu. Anasema, na ikiwa mnamuita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Basi kama mnamuita Mungu mtakatifu na nyinyi ni watakatifu, mwe mna hofu ya utakatifu. Maana kuna watu hawana hofu ya utakatifu, ila wana ujasiri wa uovu. Mtu anayetenda uovu ana ujasiri wa uovu, yaani hana hofu. Tunakumbushwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema hivi, sikiliza: enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa. Sikiliza, wa kukaa hapa kama wageni. Kwa nini Biblia inasema sisi wageni? Hapa tulipo tukae kwa hofu, kwa sababu sisi ni wageni, si wenyeji wa hapa duniani. Kwetu ni wapi? Sasa ule utakatifu utunze, kwa sababu hapa si kwako. Lakini kabla hapo tulikuwa si watakatifu, ni wenyeji wa hapa, tumeushikilia uovu, tena hatutaki utakatifu. Jamani, tunaelewana? Utakatifu bila matendo ni bure. Ndio maana tunasema kwamba sisi ni wageni. Ingekuwa ni wenyeji tusingekufa, tungeishi hapa milele. Lakini tunarudi kwetu siku zote. Hata mgeni akija nyumbani, yeye ni mpitaji, hana makao, ataondoka siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tumekuja hapa kama wageni, tukataka kuhamia tena huku. Tunataka tuvunje ugeni wa kuhamia hapa duniani. Ni kama kule duniani, tuwe mfano, labda mgeni anatembea lakini anahamia, si ndio? Hujui ataondoka lini. Lakini wewe hapa ni mgeni, utaondoka tu. Jamani, unanielewa? Tutembee kwa hofu ya Mungu mtakatifu, kwa sababu sisi hapa ni wageni. Lakini wengine wamekuwa kwamba wao si wageni, yani wenyeji ndio wanajiimarisha na uovu. Usishangae hao, lakini tuombe, kwa sababu hawajui kumbe wamekuwa wenyeji. Lakini ikisema kwamba msiwe kubali kuwa wageni hapa mkaacha kutafuta maendeleo yenu, Jifunze, maana kuna injili mbovu mbovu. Mimi nakwambia iko siku tutaulizwa na Mungu, utakuwa una dhambi. Mungu labda amekupanga hapo kajenge ghorofa 5 au kajenge viwanda viwili watu wakapate kuajiriwa, amekutumia wewe. Halafu ukaanza kusema mimi nakaa ndani. Kuna watu watakosa kazi kwa sababu ya uzembe wako, hawajaajiriwa kwa sababu ya uzembe wako. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa jamani? Tukisema wageni si kwamba unakaa tu unakaa na begi yako ndani, Mungu nisubiri siku moja nitaondoka. Unajua kuna injili imeharibika. Kuna wengine wanasema, sikiliza, wakitaja jina la Yesu na Mungu hii kwamba wao wanatembea na suti barabarani, wanasema kwamba wakishaondoka majumba yote watayachukua. My friend, nawaambia mkapate kufunguka. Hii yenyewe radi ikishuka na nyota, hamna gorofa itabaki, mtabaki ngwi. Si mnajua Yesu akishuka kama nyota zitaanguka, kuna magorofa? Jamani, uongo umezidi. Tatembea na tai na vitabu njiani vya kushuhudia, tutabaki sisi. Nani anakuambia haibaki kitu hapa? Kwa hiyo wanataka kwamba tujenge manyumba yetu, wao waseme kwamba tukiondoka watachukua. Haiwezekani. Mimi nakwambia vitabomoka piu. Alafu ndipo watalia, uwi, laiti ningelijua. Hata tofali hutaliona. Nataka tujifunze kidogo, alafu tutaingia kwenye neno, tutaingia eneo kabisa. Anasema, sikiliza, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, mmekombolewa kwa kitu ambacho hakiharibiki. Sikiliza, kwa fedha au dhahabu. Hamjakombolewa kwa fedha wala dhahabu. Dhahabu inaharibika, fedha inaharibika. Ikichomwa moto hapo inaharibika, ikiyeyushwa inayeyuka, inakuwa chuma, inakuwa majivu. Mmekombolewa kwa kitu kinaitwa damu ya Yesu kisichoharibika. Nasikia? Mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Mliopokea kwa baba, mpate kuokoka kutoka kwenye mwenendo uliotoka kwa baba zenu. Naomba nieleweshe kidogo hapo. Kuna vitu maana hivi kiroho, baba zenu, yoyote aliyekufundisha kitu chochote kinyume na mpango, baba zenu waliwafundisha mambo ya matambiko. Umeenda kwa mganga ukamsikiliza, amekuwa baba yako wa kiroho katika giza. Jamani, tunaelewana? Msienende katika njia zao kubadilika. Hata kama mama yako amekwambia ukatambikie, si ameshakuwa baba yako. Msifuate nyendo zao baba zenu. Wewe fuata yale mazuri, yale mabaya uliofundishwa yakatae, yale yanakuchukua, yanakufanya ukawa mwenyeji hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mmefundishwa mengi sana, lakini ngoja nitapita juu juu kidogo. Anasema bali kwa damu ya thamani, kama yeye mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo. Naye amejulikana kwenu, amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia. Lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu. Alimfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikiria upendano na ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Mungu la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Naomba tuelewe. Neno linaweza likahubiriwa lakini likawa sio jema kwenu.
Ikakufanya usiwe mwema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tupite maeneo kidogo. Biblia inasema mmekazaliwa mara ya pili. Ina maana kuna kuzaliwa mara ya kwanza. Sasa tunakuja katika kitu kinaitwa pointi, damu ya Yesu. Damu ya Yesu tumekuwa tukitumia na tukiona hatuoni mafanikio. Mimi nataka nikufundishe ukaone mafanikio. Ina sheria zake, ina jinsi yake ya kuitumia. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa jamani? Nikuulize, umeshasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, shindwa lakini unalogwa, si ndio? Achana na damu ya Yesu, inakunywa chemical, inakuwa rangi kama ya zambarau. Achana nayo, mimi siongee na hiyo wala divai. Bwana Yesu asifiwe. Naongea habari ya damu ya Yesu original kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watoto wa Mungu? Damu ya Yesu. Sasa kwanza, ili uwe kiumbe kipya, ni lazima uokoke, umkiri Bwana. Ndio unazaliwa kiroho upya. Na unapozaliwa kiroho upya na Bwana Yesu, damu yake inaingia ndani yako katika ulimwengu wa roho, itaanza kufanya kazi kwako. Sasa imekuwa ni vigumu, watu hawataki kuokoka, wanasema shindwa kwa damu ya Yesu. Hawewe mwenyewe hujampokea, hujakubali kuzaliwa mara ya pili kama yeye. Wapi una wapi? Jamani, tunaelewana? Janielewa vizuri? Ngoja nifupishe kwa sababu ni somo refu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inaongea, inatuombea. Na kwa nini damu ilimwagika chini? Hebu tusome kwanza Mwanzo 4:9-12. Nataka tuanze mbali kidogo. Mwanzo 4 mstari wa 9 nikianza. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sikiliza, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Unaona damu hapo inalia, imedondoka kwenye ardhi. Mwili wa Habili umeuliwa, umebaki gogo, lakini damu imedondoka kwenye ardhi, inamlilia Mungu, inaongea. Mungu ameniua, bado mimi nataka kuishi. Mungu ameniua, ameniua. Jamani, tunaelewa? Nataka tuende point kwa point, tufike mahali uelewe. Sikiliza, akasema hivi: basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Jamani, nataka tujifunze kuhusu damu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata hapa kuna wamwaga damu wengi sana, wamejaa. Achana mimba kuharibika hiyo, damu za kupeleka kwa waganga. Umeshajiuliza kwa nini unaambiwa kwamba leta kuku? Si unamwaga damu ya njiwa, ya bata. Tutapita kwenye maombezi. Sasa damu ikawa inanena kwa Habili, kwa Mungu inalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Haturudi sasa kwa ajili ya damu ya Yesu. Nataka kwa muda mfupi ukapate kuelewa damu ya Yesu na ujue namna ya kuitumia. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapojua namna ya kuitumia, mimi nakwambia wachawi hawa hawakuwezi tena. Mapepo hayakuwezi tena. Kwa sababu damu ya Yesu ina uhai, na ule uhai wake umedondoka kwenye ardhi. Hapa duniani palikwisha kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamtoa mwanaye afe msalabani kwa ajili yetu sisi. Na ndio maana ile damu ilitakiwa idondoke katika ardhi. Kwa hiyo damu ya Yesu mpaka leo hii imemwagika katika dunia hii kwa ajili yako wewe unayezaliwa mara ya pili kumkubali yeye Yesu, ikaingia ndani yako, itakuwa inanena uzima, itakuwa inanena mambo makubwa mazuri kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa imekuwa ni shida, watu wanakatazwa kuokoka wakati ile damu haiwezi kuinena. Yaani umeizuia isinene. Jamani, mnaelewa? Hapana. Tarakea, unanielewa? Warombo, si unajua kwa kumwaga mpaka visuso chui. Hapo wamemwagiwa damu mpaka ya nguruwe hapa inanena. Lakini hizo tutazinyamazisha leo, zinyamaze. Kwa sababu unaweza ukawa pia una maisha yana shida, kumbe ni damu umemwagiwa wewe. Inaweza ikaja ikamwagwa ofisini kwako. Sasa damu ya Yesu ina uzima, kwenye damu kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule uzima wa Yesu ndio unanena mazuri juu yetu sisi. Shetani alishaharibu dunia, akatawala, akamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Tukapewa njia ya kurudi kuweza kutawala na kumiliki ni kupitia kuokoka tu kwa Bwana Yesu. Ndio maana tunasema hivi kwenye Biblia, nitakapokanyaga Bwana nimekanyaga, ni kwangu, ninatawala. Oh, mimi nakwambia utaendelea kusema hivi na utawali. Lazima ujiulize, ni mfanya biashara eneo lako, ukiwa na damu ya Yesu na jina la Yesu utatawala, wachawi hawatakuweza. Wewe utatawala, utakuwa unaenda juu juu juu. Ni kwenye mkoa, ni mtaa, ni nchi, unatawala. Bwana Yesu asifiwe. Si unatawaliwa na mizimu, si unatawaliwa na mapepo. Ni wakati wa damu ya Yesu kutawala. Freemason wasitawale tena, wachawi wasitawale, mpiga Kristo asitawale. Bwana Yesu asifiwe. Nataka turudi tuelewe damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hatuponyi kwa fedha wala dhahabu. Sasa imekuja dunia hii na namna yake ya hofu, kwa sababu kuna wenyeji wahubiri wa dunia hii wanataka fedha na dhahabu, sasa hawataki damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Japo watataja damu ya Yesu kwa maneno, lakini sio ifanyao kazi, ni uchawi. Leta pesa, leta pesa, leta dhahabu. Hawa wote hawafai. Damu ya Yesu inaponya bure. Haleluya! Na itakwenda kuwaweka huru kabisa. Naenda kwenye maombi ya kupita ndani kwa ndani, kwa sababu hata hapa naona kuna watu wamemwagiwa damu wasioijua. Wengine damu ya panya imechinjwa, alafu ikaambiwa udili na huyu mwanamke tu maisha yake yote tu, akiinama anaanguka, akienda hivi anaanguka, kwa sababu kwenye ile damu wametia uzima wa majini, na ile damu inaongea, imemwagwa kwenye ardhi. Unapotembea kwenye ardhi, ile damu inakufuata tu, inakufuata tu. Unaona mambo yanayumba, unaona labda uolewi, damu inaongea ya mnyama, ya mbuzi, halafu ikifika wakati wanachinja nyingine kulichaji, haiwezekani. Nataka ni connect na Bwana Yesu. Mmenielewa? Kwa hiyo ni kutubu hata wale walikuwa wamezoea kuchinja vinyama. Damu ya Yesu imemaliza. Ndio maana nakwambia haitakiwi utoe pesa ndio uombewe. Wewe ukitaka kumtolea Mungu mapenzi yako. Ukishaambiwa njoo na laki kumi kumi pita mbele. Ujue hiyo madhabahu, huyo mhubiri ana maagano ya madamu ya mashetani. Mimi nina agano ya damu ya Yesu. Lazima tunene ya utakatifu, lazima tunene ya kweli, na yakaweke huru, mkapate kuwekwa huru kweli kweli. Unajua niwaambie kitu kimoja. Mungu anawapenda sana wanadamu. Katoa mtoto wake wa pekee, akaona huyu ndio wanadamu tofauti. Ngoja nimtoe damu yake ikadondoke pale, alafu nitamfufua atarudi mbinguni. Atakaporudi mbinguni damu yake ile dondoka pale, haijalishi imedondoka Israeli kule, mpaka hapa inanena juu ya maisha yako. Lakini kwa umekubali kujiconnect na Bwana Yesu. Kwa hiyo Yesu tuko naye hapa duniani, japo yuko mbinguni, damu yake inanena katika roho. Haleluya! Kwa wale watakaomfuata, kwa wale wanaong'ang'ania katika kweli. Lakini wale ambao wanashindana na Yesu wanaendelea kupigwa na hiyo damu, wanaendelea kuharibiwa, wanaendelea kuharibiwa. Nataka usimame imara. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa ninaona wengine wamempa shetani damu zao. Hivi nataka nikuulize, hivi kwa nini nafikiri mganga anakuambia kuchanje? Oh, ile damu inapotoka, majini ndio yanapewa uhai wako, mapepo yanapewa uhai wako, mizimu inapewa uhai wako. Na sio kawaida, sio ajabu hata maisha yako yakawa ni machache, kwa sababu uhai wako wanao, umewapa wenyewe. Ninataka tuingie kwenye maombi tukawanyang'anye katika jina la Yesu, nikakufunike kwa damu ya Yesu, na usirudie kuchanjwa chanjwa tena.
Ndio maana wakikushindwa watakuchanja hata kwenye ndoto usiku, unakuta umechanjwa, wamekunywa uhai wako. Labda siku zao za kufa zimefika, lakini wakaishi kwa siku zako vile vile. Haya ni mambo ya kiroho makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika uhai, damu ya mtu ndio mtu. Kama ana pesa, kama anakuwa tajiri, kama anakuwa engineer, ni iko pale pale. Kwa hiyo wanachezea pale pale, wanaichezea pale pale. Kama umechezewa, ole wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna damu zimemwagwa katika dunia hii, inaweza ikamwagwa kwenye ardhi. Mimi nakwambia toka umezaliwa kuna damu imemwagwa. Achana na damu ile ambayo imemwagika, nikuulize, imedondoka kwenye ardhi. Ardhi kuna mambo yake, kuna majini, kuna mapepo, bado haijakombolewa katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Je, mambo ya hapa dunia yataacha kutesa? Inafika mara sana, kwa nini nimezaliwa? Hapana. Kuna mtu damu haijatoka amezaliwa mpaka kwa maji. Jamani vipi? Damu si mtu. Haya, umezaliwa, amezaliwa huyu mtoto, hehe, wameichinjia mbuzi chi, wakamwaga. Sasa labda imenenewa, huyu aje awe mganga tu. Mimi nakwambia utaenda, maisha yako tu yanataka kurudi uganga. Huyu anaonekana atakuwa msomi. Ho, ile damu inanena, hata kaa some. Huyu ataolewa akiwa na miaka 32. Ho, huyu ataolewa tena. Jamani, unanielewa? Huyu atakuwa mhubiri. Ayayayayaya, damu inaanza kunena, hatutaki wahubiri, sisi tunataka matambiko tu. Jamani, tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusahau ya nyuma, nataka tuanze mengine. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inalipa madeni. Sasa imekuwa kanisani unakuja kudaiwa madeni, hukutani na damu ya Yesu wewe, unakutana na damu ya mpinga Kristo. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema kwenye michango, inanena mema kwenye kubagua. Wewe una shilingi ngapi ndio nikuombee? Ni damu ya pepo. Damu ya Yesu nataka ijae ndani yako, itembee na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mapepo yakikuona yanakimbia, shida ikikuona inakimbia. Wakija usiku wanamkuta Yesu yupo, ameweka uzima wake kwako. Jamani, sijui mnanielewa? Damu ya Yesu. Maisha ya kuishi na Yesu ni mazuri sana, japo hii dunia watakucheka. Mimi nakwambia achana nao. Watu wengi wamemkimbia Yesu. Unajua kumkimbia Yesu ni kukataa kuokoka. Huko ni kumkimbia Bwana Yesu. Usiseme Yesu nakupenda, okoka. Kesho umemkimbia na yeye atakukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamani? Damu ya Yesu. Damu. Kwa nini Mungu atumie damu? Alafu baada ya Yesu hakuna tena mambo ya damu. Ndio sadaka yake ya mwisho aliyoifanya na wewe, si ndio? Kupitia ile tunakombolewa, tutakwenda mbinguni. Sio tutakwenda kwa wewe unayetaka. Jamani, unasikia? Sio tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Atavalishwa taji anayetaka. Atakwenda mbinguni anayetaka. Kama unataka ya hapa kuwa mwenyeji, mwenyeji naye atakuvalisha damu yake ya mateso. Damu imeharibu maisha ya watu. Kuna saa unaweza ukawa unafanya mambo, jambo lako unashangaa lina yumba, unakwenda unarudi, unakwenda unarudi. Sasa ukuta umemwagiwa damu labda ya bata au ya mjusi. Mimi nakwambia unaenda unapambana vitu vingine, unaanza kusema wachawi shindwa, shindwa, nasikia uzito. Unaweza ukamwagiwa damu usikie uzito hata wa kuomba wewe. Unaweza ukachinjiwa damu ikamwagwa kwenye ardhi hata cheo usipate. Jamani vipi? Kweli wengine si mmeshachinjia na wengine huko? Tusiulizane tu hapa yamepita. Kwa sababu ulikuwa hujui. Sasa umeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukachinjiwa binti, watoto wako mama wakachinjiwa damu hapo, wakamwaga damu ikamwagwa kuku. Nimeenda kuchinjia hawa watoto familia hii. Yule binti anaitwa nani? Hehe, anaitwa A, anaitwa C, anaitwa F. Wasiolewe. Damu inamwaga kwenye ardhi, yanawekwa mapepo, yanawekwa majini. Yani ile ni kiapo, yananena, yani atakuja mchumba, atakuja, yani yananena, yanaharibu.
Mpaka unakufa kama hujakutana na Yesu akatengua. Jamani vipi? Au inamwaga damu ukuolewe na yule ambaye si wa kwake Mwenyezi Mungu. Sasa ndio maana utasema jamani ndoa ndoano. Jamani najuta kuolewa. Kama ni uliwaiwa place. Lakini tukiivunja mimi nakwambia hiyo damu haina nguvu. Mambo yatakwenda shwari kabisa. Haleluya. Kuna watu wako kwenye ndoa unakuta ni wake zao waume zao kabisa. Lakini kuna kitu imemwagwa hapo. Imefanyaje? Na damu hata ikimwagwa maji unaona imemwagika imekwenda hivi, haishagi. Afanyaje? Si wengi mmeenda kwa waganga kaambiwa uje na kitu fulani, si ndio? Sema Mungu nisamehe. Mungu anampenda mtu anaye anafanyaje? Mungu nimejua nina sita. Lakini kuna mtu najifanya wajui, kumbe Bwana Yesu asifiwe. Hii damu ya Yesu ilimwagika hapa duniani ili wewe ambaye si mgeni, si mwenyeji wa dunia hii kusaidie. Na hii damu ndio maana unaambiwa itafika wakati katika kitabu cha Ufunuo watu watafutafuta kuomba toba hapaonekani. Hii damu pia itaondoka katika ulimwengu wa roho, wakati hiyo milango itafungwa, kwa hiyo haitabaki tena hapa. Haya ni mambo yaliyofichika. Sasa wengine wanashangaa sema nitakapokufa tutasubiri. Hiki ni kipindi cha neema kizuri sana. Bila hiyo damu ya Yesu kudondoka hapa hamna kitu. Na ndio damu Mungu aliyojichagulia mwenyewe. Sasa damu ni nyingi. Nafikiri tutafanya maombi sana hapa. Kuna watu wamemwagiwa damu mara 20, mara 40, wengine mara 100, wengine kila mwezi, baada ya miezi mitatu yule aliyekushughulikia anaenda tu anapiga simu, letee kuku huyo, inapelekwa. Zina maagano yake. Kila mwezi fulani unakuta wengine kama ni ng'ombe anaenda kuchinjia mlimani, ni damu inamwagika hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa ushuhuda. Nilipoanzisha kanisa hapa, kuna wakati nilikuwa nakuta mbwa imechinjwa inatupwa mlangoni. Lakini mimi sasa na damu ya Yesu haijibu. Na hizi damu zina grade yake, zinafanyaje? Siku nyingine tena kondoo nyeusi kubwa, yaani kichwa tu kimetupwa hapo. Yaani kwamba inene imeshaambiwa kwamba aondoke afunge kanisa, ndio alifungwe, ndio anazaa. Sasa adui akitaka kumpiga mtu anatumia damu. Sijui unanielewa? Yaani na yeye anaiwekea vitu vyake, anafanyaje? Lakini ukiwa na Yesu hata waweke vitu vyao, mimi nakwambia watachinja mpaka mabanda yataisha, wewe wadunda tu. Ni mbuzi watachinja, wewe wadunda tu. Hizi damu pia na zenyewe zina gharama yake, zina saizi yake na viwango vyao. Kwa wachawi wanajua wanachokifanya. Sasa kanisa likaacha kujua uthamani wa damu ya Yesu na kukaa katika jina la Yesu katika kweli, ikiwa ndio silaha ya kuwalinda, wakakaa tu kimzaamzaa. Chinjiwa, wakikosa kabisa wanakuchanja wewe. Sasa maisha ya watu wengine hapa yapo kwenye matumbo ya mapepo. Unapochanjwa ni majini yanakunywa. Sasa unataka kwenda na Mungu, jini lina uhai wako. Jini linajua utashika pesa. Jini linajua utaolewa tarehe ngapi. Ye, linaharibu, linaharibu, linawapa wengine. Jamani vipi? Kuchanjwa ni kubaya. Na inasagua sehemu yake, wanachagua sehemu maalum unapoenda shetani. Wewe kwa nini using'ang'ane na huyu Yesu mtakatifu tu anakuambia nyosha mikono yako? Unavuliwa mpaka vitu vya ajabu ajabu wa kuchanja wanapotaka, na wewe unatulia tu, unasimama, unakuwa mnadhiri wa shetani mwaminifu. Kuna mnadhiri wa shetani hujui. Tukatae. Mnaangalia chini.
Haya yamepita, tujifunze, tuende mbele, tuwasaidie na wenzetu wasitake hiyo mambo tena. Sio tunahukumiana, tunaelezana kweli. Hiki ni kipindi cha Pasaka. Tunakumbuka mateso ya Bwana Yesu. Sio kwamba anateseka tena, ndio ukapatikana ushindi wetu sisi. Alafu leo ushindi wa Bwana Yesu unakuja unachezewa chezewa, haiwezekani. Itakiwa tu ukisema kwa damu ya Yesu kweli vitu vinaharibika. Lakini una damu ya mpinga Kristo haiwezekani. Hata hizi za machemicals inakuwa nyeusi kwa majina yake, si mnaweza jua zinavyoitwa. Haisaidii chochote, nimekwambia mimi. Damu ya Yesu haina chemical, haina colored, ni OG. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Shetani yeye hufanya maagano kwa kutumia damu za wanyama. Umesikia? Kutesa wanadamu. Na mwanadamu huyo ndiye atatumwa, ataenda kuileta mwenyewe. Nataka tupite kwenye maombi. Naweza wakatumia mpaka damu za wadudu. Mende, unafikiri ana damu? Mbu hana. Kwanza mbu ukimbinya tu iko. Mpaka samaki wanatumia. Ndio maana mtu mwingine anaambiwa katafute samaki wa rangi fulani. Sasa na wewe usipojua au kuongozwa na Roho Mtakatifu ni damu gani iliyomwagwa juu yako kuharibu maisha yako, ukaifuta kwa jina la Yesu na kuibomoa, itakuwa shida. Bado mama shetani maaminifu yataendelea kufuatilia maisha yako, roho za uharibifu, roho za kufilisika, mpaka unasema nini? Unaleta mali zinaharibika, unajenga nyumba inadondoka, yaani vitu vinaharibika, mpaka unasema nini? Sasa na zaidi, unaweza ukaenda kupelekewa damu kumwagwa, ikamwagwa kwa ajili, anaweza kamwaga mtoto, anaweza kamwaga mume, anaweza kamwaga mjomba, anaweza kamwaga babu, nimemwaga. Ndio maana mwingine nione utafika wapi, utakuja kwa mguu hapa. Mimi nakwambia kuanzia leo urudi hapo, utaenda mbele katika jina la Yesu. Mimi mwenyewe nilishaambiwa afiki popote huyu. Mimi nina damu ya Yesu, nadunda na Yesu. Mwaka huu wamalizi, wameshamwaga damu. Nadunda na Yesu, tunakwenda na Yesu. Unaweza ukamwaga damu, wanachukua pesa yako wanaimwagia damu. Ndio maana wengine wanakuja kuomba pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisani mimi hapa na neema ya kujua, anaweza kaja mtu anajifanya hana nauli, kumbe ametumwa na hawa jamaa. Ni pesa yako. Hata muumini wangu usiweke damu, utajimaliza mwenyewe. Tazama Abili, sikiliza, tazama Abili, Kaini alichomwaga damu, Mungu akasema hutafanikiwa, hautalima, utazurura. Ndio hivyo na kweli wanayogusa. Damu ya Yesu limemwaga katika ulimwengu wa roho. Hata hapa kuna shida. Kuna nyumba zimemwagiwa damu, zimechinjiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile damu imeambiwa watakao kuja hapa wasifanikiwe, wakae. Hanao unapokaa wanakamata maisha yako, ufanikiwi, mapepo yanakushika, ufanikiwi, hauhami, haujengi, unakuwa pale pale. Ukitaka kunyanyuka unaporomoka, wao wanachukua wanapeleka pengine. Jamani, vipi? Tunaelewana? Damu iliyomwagwa. Hakuna damu nyingine, watu wamekufa mababu wanaenda kuchinjia vimbuzi pale. Jamani, haipo? Si tumeshiriki na wengine? Tena wengine hata waliokufa wanaenda kuwekea viatu. Wanachimba chini wanawekea viatu, wanafukia au na fimbo. Utapigwa na mzimu mpaka ukome. Vina maana vitu vinatesa watu. Bwana Yesu asifiwe. Damu, damu. Ndio maana saa nyingine watu wengine wamekutana na masharti, kaletee damu labda ya mamba au ya simba, utaipata wapi wewe? Kaletee damu labda ya kangaroo, una nauli ya kwenda Australia wewe? Jamani, hamjakutana na masharti magumu? Mnajifanya nini?
Lakini mnaangalia chini. Haya yamepita. Bwana Yesu asifiwe. Ziko damu zinatesa watu. Umefungua duka yako tu, wamemwaga damu. Imeshaambiwa ifanye nini? Lakini nakwambia ukiwa na damu ya Yesu kweli, watamwaga, watafilisika, wewe wadunda dunda dunda tu. Unajua ni wakati wa kumaliza wachawi kiburi chao. Inaweza kama una biashara ya magari, umemwagiwa damu, lisiongezeke yasiwe manne, haiongezeki. Jamani vipi? Au ni nyumba unauza au ni shamba. Kuna vitu vya ajabu. Napenda kuelewa. Kwenye eneo letu nikakuta bwana wameenda wamepeleka mganga, wakachukua kuku ting. Sasa hii namba nyingine tena walivyofanya siku hiyo, walitaka kwamba tuuze tuache, ndio nikaweka na fence, nikaweka na mawe. Unaweza uchinjie, unafanya vitu una maamuzi, yani unafanyaje? Baadaye unajua. Halafu kuna vingine tena ninachoviona hapa, kuna watu ninaona si kuchinjiwa, yani amezikwa mnyama mzima, amefukiwa kwa ajili yako wewe. Hii tena ni nini? Anaweza fukiwa kuku mzima kwa ajili yako. Usiseme amen, nyamaza, baya. Mmeshaisikia jamani? Mimi nakwambia, ina maana dunia hii, nilikuwa nasikiliza maelekezo ya ufanuzi wa hili jambo. Maana yake ni hivi, hapa duniani umeshauawa na vitu vyako vyote havitakaa viende. Jamani, mnanielewa? Mbuzi imeoza. Wangapi wameshasikia kitu cha kusifukia kitu kizima? Mmeshaona? Oh, ni mbaya. Lakini usijali, hata kama uko na Bwana Yesu, hata mimi ninaonyeshwa wako waliozika hivyo kwa ajili yangu, lakini na Bwana Yesu alishakufa, yeye hazikwi tena, na wewe moja kwa moja utakuwa hai. Na kutia moyo, uishi kwa tumaini la ujasiri katika kweli, si kwa maneno. Watashindana na wewe, una damu ya Yesu, kuna uzima wa Yesu. Yesu ashindwagi. Watajipanga, watabaki na hasira, watang'ata kidole, unapita. Allah. Roho Mtakatifu, acha Roho Mtakatifu afanye. Hata kuna watu vichwa viko, yani wako wako tu. Una akili timamu umepewa na Mwenyezi Mungu. Unaweza ukachinjiwa damu. Ihakikishe kwamba unaumwa tu kila wakati. Unaumwa tu, linaisha hili linakuja hili, linakuja hili, linakuja hili. Shetani anafanya maagano. Baadaye atataka damu yako. Unasikia maajali yameanguka, magari yameanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe labda ni damu ya mtu ndio imemwagwa, imemwagika ardhini, alafu inakunenea wewe maisha yako. Mimi nakwambia watatoa mpaka damu ya jiwe, haijibu. Haijibu. Damu ina nguvu sana, na shetani anajua ina nguvu, lakini sasa anatumia damu nyingine. Mungu akamtuma mwanae, ukamwagike damu yako pale. Cha kwanza unaokoka, damu inaingia, inanyamazisha. Mimi nataka hawa wachinjaji wanaojifanya mabucha ya kuchinjia watu damu za kipepo kuharibu maisha yao, mimi nakwenda kupambana nao leo. Wewe ukiwa una hofu, mimi nimejaa damu ya Yesu, nimalize. Yesu akaenda kuzimu, alimpiga, akambomoa, akamnyang'anya kila kitu, akatoka. Na mimi ninaomba katika ulimwengu wa roho, nitawafuata, Hofu hofu, hawajiamini. Yanakusumbua. Huu nitakuwa mzururaji kama Kaini. Unataka kufanya ili huwezi. Biblia inasema Mungu akamwambia utakuwa ukizurura zurura. Bwana Yesu asifiwe. Unachinjiwa damu uzurura Yerusalemu. Unataka kufanya ulifanye. Unaanza unaishia katikati. Bwana Yesu asifiwe. Kuna damu ya matambiko. Kuna damu ya kwa chakula. Epukeni sana. Hasa unasikia mara nyingi inakuwa kwenye makampuni. Tajiri anaamua kuchinja mnyama fulani alafu mnaambiwa mchukue nyie. Jamani vipi? Yaani ile nyama imeshaambiwa kitu. Wewe utakapokula, kama ni kuwaongoza atawaongoza anavyotaka yeye. Kama ni kuwatawala atawatawala anavyotaka yeye. Umekula tayari ameshakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuyumba, unasema ni nini? Kuna watu wakishasikia hizi nyama za kuchinjwa, tunagaiwa nyama alafu zimeombewa, zimefanyaje? Wewe ushangaa watu wanakaa ofisini huko inawasemewa kitu fulani. My friend, umetolewa sadaka, kafara. Inaitwa kafara nyepesi nyepesi. Kafara ya kijinga jinga umekubali mwenyewe. Mbuzi, leo mbuzi. Na ni mbuzi inapendwa kweli huyu mnyama, sijui ana nini. Maana wanajua wengi wali kondoo. Mbuzi utaku? Jamani vipi? Vipi? Haya, utafanikiwa sasa. Damu nanyeshwa. Wewe kunywa damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Naweza ukaanzisha mradi wako, damu imemwagiwa. Kuna watu wengine wakianza kazi lazima wanaambiwa nunua mnyama achinjwe. My friend, utakuja wakati Mungu anataka kunyanyua, ile damu itazuia, damu ya Yesu itamzuia Bwana Yesu, kwa sababu ile damu mwenyewe ulikubali. Inabidi wewe mwenyewe ukatae, ufute maagano yake ili Mungu akapate kukunyanyua. Yawezekana hata utastaafu, utashangaa Mungu anakunyanyua, wizara inamkumbuka, matajiri wanakumbuka, wanakupa kazi kubwa kubwa, lakini kwa sababu ya kuanza na damu kunakuwa kuna vitu vya kukatisha. Ni mbaya. Mungu yeye baraka zake hazipimiki. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbele mbele mbele. Lakini unakuta mtu yani anakuwa level moja ya biashara haikui yaongezeki. Damu alizomwaga, damu alizotoa. Inawezekana ni watoto wa wazazi wetu wamezitolea kwa kujua na kutokujua. Bwana Yesu asifiwe. Tena ogopa kama ni mzazi anakuambia hautakaa ufike mahali, na siku akiona unafanikiwa anataka kupasuka hivi. Mwambie watapasuka sana, yuko Yesu. Watapasuka katika jina la Yesu. Nataka hivi, unajua, ili kumaliza uchawi, ninataka wale kukwamisha wakauke kama gogo. Watatembea na wanakauka, unaenda unaenda, unanawiri unanawiri, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mmeelewa watoto wa Mungu? Mbaya. Nyota yako, mafanikio yako yanaweza yakachinjiwa. Cheti chako cha shule kinachinjiwa damu, leseni inachinjiwa. Mimi nakwambia huwa hapati kazi ukubaliki. Sasa ndio umezaa na mwanamke au mwanaume, alikupata kichawi. Nakwambia utakao olewe, utakao ufike wapi? Unajua ni nini kafanya? Jamani vipi? Damu ndio uchawi mkubwa ambao hauishi haraka. Lakini kwa Yesu hakuna cha uchawi mfupi wala mrefu, ni sekunde unaisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Damu ya Yesu ikamwagika ili utawale. Kila mtu anatakiwa atawale, anatakiwa miliki, anatakiwa kuwa na kila kitu. Sasa hivi kanisa wanakufundisha mafanikio wala uyaone. Mimi nakufundisha Bwana Yesu. Yeye ndio ana mafanikio, yeye anakupa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni moto anao, kama ni uzima anao, kama ni ujasiri anao, kama ni miaka ya kuishi mingi ni yeye anakupa. Magonjwa ulionayo anaponya. Furaha ulionayo anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Yako majina hata anachinjiwa damu, yanachinjiwa damu, jina lako halikai, jina lako halisikiki, haonekani. Bwana Yesu asifiwe. Damu. Hasa kuna damu nyingine inachinjwa na mizimu katika ulimwengu wa roho.
Ndio maana mnaona mnakula manyama na manyama, si mmeshaona kwenye mandoto. Bwana Yesu asifiwe. Unapokula ile, ina maana wamekuchinjia kitu kule. Hubadiliki, kwa sababu ili mtu abadilike lazima aanze kubadilika katika ulimwengu wa roho. Kama anakuwa nuru, anaanza kwenye ulimwengu wa roho. Kama ni giza, ni huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii inabidi kuzikataa. Jamani, tunaelewana? Utaanza kusumbuka na digrii zako 440. Mimi nakwambia elimu zote hazina maana kama hamna Bwana Yesu. Kama ni wasomi ni mbinguni. Usomi mwanadamu aliyopewa ni kapointi kidogo na Mungu. Basi mwanadamu na elimu yake atengeneze dunia. Kwanza ajiumbe mwenyewe, afanye na mifupa hivi. Hawezi. Afanyaje? Kuna watu pia ninaona wamemwagiwa damu ya magandamizo. Maisha yao yanagandamizwa. Magandamizo ni kitu kinakubana chini, unyanyuki. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Uwezi, uendi. Jamani, sijui mnanielewa? Sasa kama ni damu itaenda na wewe siku zote. Utafanya mazoezi, utakula dawa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ni tumbo limechinjiwa damu au ni jicho litaombewa, hakuna kitu mpaka damu hiyo ivunjwe. Bwana Yesu asifiwe. Anazaa watoto wazuri, hazai tena. Yasikutishe, hayo ni mambo ya ubabe wa hapa ambapo sisi wenyeji wa dunia ndo mambo yao, lakini sisi wageni ni wababe kuliko wao. Kama Yesu alikuja akafa akafufuka, wakaweka na jiwe, jiwe likatoka, na sisi ni hivyo hivyo. Mmenisikia? Hata kuna mwingine hapa bwana yake ameshachinjiwa, ana mke ana mtoto, lakini kufunga ndoa ni ugomvi. Damu hiyo inaongea kwenye kichwa, hakuna hakuna, akaoe kwetu, akaoe kwetu. Kwenu wapi? Vunja mwanamke, damu kila mtu aombe. Mungu mguse, mguse. Kwani alivyokufuata sasa alikwambia anakupenda? Na wewe ukakubali. Saa ya kuja kuweka pete shida. Na nyumbani atachelewa, atakuja jioni. Anacheleweshwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe inaona wako waliozikiwa wanyama, wako waliozikiwa mijusi, wako wengine ni ndugu wamekufa lakini wakafanywa ndio wao. Wako wengine yani wanatembea lakini wameshaolewa na watu waliokufa. Uambiwi hata halo. Hata kijana ukienda kumtafuta mtu ndio wa kwako uongee naye, anakuona wewe una mwingine. Maskini hauna hata mtu. Unajua husi moyo. Moyo una macho, moyo una masikio. Maana moyo ndio unaamua, si ndio? Ndio maana unakuta ukiwa inakataa inaona huyu. Unaweza kukuta una miaka 26 hata 22 hata 18, lakini 17 unaonekana mke wa maskini, unategemea uji kwa mama yako na ugali. Hata labda uko la saba unaonekana mke wa mtu. Unarudi akilini, unabadilisha nguo, unajipitisha pitisha, haisaidii kitu. Acha damu ya Yesu ifanye kazi. Kama nimewauzi nisameheni. Bwana Yesu asifiwe. Na ziko damu za Kisukuma, damu za Kichaga, za kiukoo. He. Jamani, hii kitu inaitwa mafanikio, sijui lini imetokea. Kwa vitu vyako tu mtu, kwa sababu unafanikiwa, ameshindwa kuvichukua, atatamani akugonge njiani ufe. Lakini usijali, watatamani sana. Kwa damu ya Yesu utakuwa unapita tu, unapita. Utakuwa unakwenda, unakwenda. Hata kama watakuchukia, umefika hapa wamechelewa. Wamefanyaje? Sasa nataka na wewe ukawape leo mambo zao.
Iwe ni madamu za mashetani zimemwagwa kwa ajili yako, na zinamwagwa kwa level. Wachawi wakisha kushinda wanamwaga damu, itafika mpaka damu ya jini wamwage kwa ajili yako. Ho ho, watachinja mpaka ya miungu waijibu. Watachinja mpaka ya shetani mwenyewe. Tena shetani ajikatekate. Mimi kwangu haijibu. Damu ya Yesu na kwako hivyo hivyo. Watachinja mpaka za maiti zilizokufaga zamani, watu maarufu, haijibu. Yuko Yesu na kutia moyo. Hapana kuogopa, mnakwenda kusimama, mnakwenda kuinuliwa sana, mnakwenda kutakaswa sana, mpaka mali zenu, mpaka maisha yenu, mpaka macho yenu, mpaka tenda zenu. Ninaona damu za wanyama, damu zikitoka kwenye vitu vya watu, damu zikitoka kwenye miti, damu zikifukiwa mpaka kwenye mafiga zikitoka, na mnakwenda kunyanyuliwa. Ile kiburi nayo baba alikuwa nayo adui yako leo mwisho. Kwa watoto wako mwisho. Ulikuwa unakauka kauka, sasa utastawi. Walifikiri Yesu ndio basi, alinyanyuka, utanyanyuka. Damu ya Yesu inasamehe, itafuta. Wewe nakwambia mtu unaenda mahakamani, wewe unafikiri nini? Unakuta mtu anaachiliwa tu, ni damu ya Yesu inaenda kusoma faili, inafuta, nimemsamehe, inafuta. Kwenye mandoa mwelewani, damu ya Yesu itafuta chuki, itasafisha mna dhambi, itafuta. Haleluya! Alafu aje akuchafue mtu sasa, maana anayetumika kuchafua ni mwanadamu. Nitashughulika mpaka hawa jamaa wa machinjioni wa kichawi. Si mnawajua? Awe ni mwanamke, awe ni jini, awe ni pepo. Na wewe usipeleke tena kitu yako huko. Wewe mwenyewe unajipeleka machinjioni. Nichinjieni kuku mbili bata. Bata itanena, iko mapepo itanena na akili yako hivi siku zote. Inakuyumbisha unavyotaka. Cheka tu. Bora unaicheka unaponya. Maana ukicheka ina maana imeingia akilini na utasahau. Kama ni mgongoni imechinjiwa ukavaa mgongoni, mimi nakwambia mashetani atatembea na maisha yako, yani utabebeshwa na vitu vyako mpaka na uzao wako utafanya wabebeshwe makitu. Kuna matatizo mengine ambayo yametoka kwa wazazi wetu, mababu na mabibi, tumezaliwa kwenye vitovu, yapo, yapo, yapoje? Na hata kuna watu wengine kwenye madhabahu umeenda kusali, unakaa hapo, unakuta pastor kazi yake au ni mchungaji au ni askofu, kazi yake kuchinja chinja wanyama anadondosha pale. Nyinyi mmewekewa, haitakiwi mnyama achinjwe kanisani, haitakiwi, ni damu ya Yesu katika roho. Umeelewa? Unapokanyaga pale kunakuwa una nguvu ya uchawi inawanenea, mwe wajinga, hamna kwenda mbele, ni hapa, ni hapa tu. Bwana Yesu asifiwe. Maagano yaharibike kabisa. Umenielewa? Na hata watu wengine hapa naona wamechinjiwa, yaani sura zako hakuna kutabasamu, kununa tu. Utamnunia mpaka Yesu na amekupa sura nzuri ya kutabasamu. Hata siku ya mwisho akija, lakini una neema. Mimi nakwambia mpaka ufike saa ya kwenda utatabasamu mwenyewe. Hata kama itoki itaachia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Damu ni mbaya. Nani ameshakuta kitu chake kimwagiwa damu? Shusha. Jambo tena ukiona ufurahi. Unatakiwa ungesema iondoke kama Mungu alivyosema, wewe uliyemwaga damu ya Abeli utafanikiwa, utapigika, utavurundwa mwenyewe. Mimi natawala. So muda umekwenda, lakini naomba tuvumiliane ese. Hapa siwezi kugusa juu juu. Au sio jamani? Mnakubali? Unaweza ukamchinjiwa damu, ukisoma Biblia huelewi. Unabaki kuwa tu na unajua, niwaambieni, mimi nilifundishwa zamani. Nataka kusoma neno, unafanya hivi, naomba Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Pale nitakapofungua ndio neno la leo. Nilipofungua tu nilikutana na wimbo ulio bora. Haleluya, sema amen. Wimbo ulio bora wa Sulemani, kubusu na anibusu kwa kinywa chake.
Mara pambaja zako zapita divai. Aya, nani kakwambia hili? Chekeni. Tupo wengi? Tupo? Kwanza unasikia sauti. Maana damu ya Yesu inanena. Sasa ikishakuwa hivi, hii inaitwa ni magumashi. Au inaitwa nini? Sio inaitwa kuigia. Hata sielewi. Hii ni maliza maliza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upate kitu kiko. Na pia damu hizi, unaweza ukawa labda umefanya kazi mahali fulani au shule, lakini shule uliyosoma ina magano, damu zimemwaga. Kwa hiyo mwanafunzi yote atakaenda pale, ile damu inakuwa kuna mapepo yataiba vitu vyako, yatashikilia. Bwana Yesu asifiwe. Unasikiliza? Nisikilize vizuri. Umefika mzee, unajiona tena umerudi shule ya vidudu au uko darasa la 4. Hapana, usifute tu. Ina maana Mungu anakujulisha pale kuna kitu chako, kiondoe ili uondoke navyo. Wewe umeshaolewa, unaota bado yuko na yule mzee wa zamani. Wewe ina maana ondoa, kuna damu ilichinjwa kule, ondoka. Si kufuta tu, nafuta. Unafuta nini vingine? Mungu anakuonyesha kila wakati, unaonyeshwa wewe kazi yako kufuta tu. Aha, kumbe kuna kitu pale shuleni pale. Kumbe kuna kitu pale kwenye ile kampuni. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatanguliza, ninang'oa kila kitu, ng'oa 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 ng'oa, nakomboa katika ulimwengu wa roho. Unakikomboa, unachukua kitu chako, unashangaa mambo yanaenda mbele. Rebeka, unanipata? Haya, unaweza ukaona watu waliokufa, unawaonaona. Mtu aliyekufa hayupo tena, mizimu imevaa sura. Sasa unaona unakaa nao, unaongea nao. Haha, sina futa. Haha, mmeletwa tena. Haha, kwa jina la Yesu achieni vitu vyangu mnavyovijua na walipa kwa damu ya Yesu. Kila agano, kila ushirika ninafuta, achia, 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 mnipe na tuma moto. Unapewa kwenye ulimwengu wa roho, huwaoni tena. Unakanyagia huko. Jamani, tunaelewa? Lazima ufike mahali level ya kwenda. Si kwamba unarudi nyuma, si kwamba unarudi nyuma. Unapoona kitu kwamba ukilishapita unakiona pale. Yawezekana unaona maisha mabaya, uko wapi? Aha, japo kuna wengine wanatengeneza saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tena ukiona anakutengenezea maisha mabaya, yani ndio shangilia. Ukiamka warudishie wenyewe. Unajua mimi napenda nione mchawi akinifanyia mabaya ili nimpandikizie haraka, kwa sababu sina muda wa kutengeneza, wa kupanga panga hayo. Na ili achukue juu kwa juu. Sema juu. Kuanzia leo ukiota jambo baya unaliondoa, na aliyelituma, maana yupo lazima, au kuna damu inaongea, awe masikini, awe masikini, awe kabla hajapata kazi, awe na zurura zurura. Aha, wewe uliyefanya hivyo, ninakuja na damu ya Yesu katika jina la Yesu, ili mwaga kwa ajili yangu, sasa ikurudie wewe. Halafu shwari, unadunda tu. Si kila wakati Yesu, Yesu, Yesu. Mbinu hakuna. Umewahi kuona kabondia kembamba kanalipiga lijitu kubwa? Tazama Goliath na Daudi. Daudi kadogo tu alikuwa na mbinu. Kisha lazima mwe mna mbinu. Yesu alikuwa na mbinu. Wewe unafikiri yule alimwambia shetani weka mikono tu akafanya hivi? Utakayebahatika kwenda mbinguni atakwambia alifanya nini. Lakini shetani aliambiwa tu akae akakaa hivi. Alikimbizwa, alifuatiliwa, alikata kona. Akukaa tu hivi niko hapa. Kama unavyoona mapepo sema natoka, nakimbia. Sasa yule alichomoka kuliko rocket. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona tutaendelea wakati mwingine. Naomba simama juu. Damu. Damu. Damu ni mbaya. Damu. Kuna aina za damu. Lazima ujitenge. Kuna za wanadamu, kuna za wanyama, kuna za majini, kuna za mapepo.
Yesu asifiwe. Unajitenga nazo kiroho na kimwili, zisinene kwenye maisha yako. Tunaimba wimbo ambao damu ya Yesu inene juu ya maisha yetu, lakini kuna damu zilizotangulia zinanena, zilipata nafasi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ziko damu hata usiku wanaenda, mchana wanakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ni gari mtu tu anataka iharibike kila siku, cheo chake kiharibike kila siku, ni kwenye maofisi, sijui ni mabiashara, watu ni washirikina. Bwana Yesu, mpaka kanisani. Na kama kanisani na watu kama hao, hiyo kanisa si ya Mungu, ni kanisa ya maagano, haiwezekani. Sasa mimi ninakwenda kuombea kila damu, ole wake, yani aanze kuondoka sasa hivi, aanze kuondoka katika ulimwengu wa roho. Na kuna nyingine naona mbuzi amefungwa kamba kwenye tumbo alafu amezikwa. Roho Mtakatifu saidie. Damu, damu, damu. Naomba tutaimba wimbo sema, karibu Baba moyoni mwangu, karibu Yesu moyo,
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Mungu moyoni mwangu, karibu Mungu moyoni mwangu, karibu Roho moyoni mwangu, karibu Roho moyoni mwangu, karibu
karibu, karibu Mungu, karibu Roho Mtakatifu, damu ya Yesu karibu yangu.
moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu.
Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Nimekukaribisha Yesu, nimekukaribisha Mungu, nimekukaribisha Roho Mtakatifu. E Mungu uliyemtuma Yesu mwana wako wa pekee, damu yake imwagike kwa ajili yangu. Ninakukaribisha Mungu, ninakuomba damu yoyote iliyomwagwa juu yangu kwenye ulimwengu wa roho na mwili, kwenye vitu vyangu toka siku nimezaliwa, na maagano yote, damu yoyote ya wanyama, ya majini, ya malango ya kuzimu, naomba ifutike na kazi yake na mikataba yake katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Amen. Kwa jina la Yesu na watapisha damu zote mlizolishwa, damu za mapepo, damu za majini, damu za nyama zilizofanyiwa maombezi au dua, damu zozote za uhai wowote. Kuna watu uhai wao umeshikana na wanyama, ninautenga katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba nitaombea watu wote kuwatenga na kila damu, na kama liko agano mtu amefanyiwa litakwenda kuvunjika. Ni mgonjwa, utapokea uponyaji hapo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufanye haraka. Damu iliyomwagwa kwa ajili yako kila wakati kuharibu maisha yako, kwa jina la Yesu, kimya. Kuna watu wanachinjiwa damu mwezi wa 6, wengi hapa naona mwezi wa 3, na wengi mwezi wa 12. Sema damu yoyote inayomwagwa juu yangu, ya mnyama, ya mwanadamu na viumbe vyovyote, ili niteseke, kwa jina la Yesu Kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa damu ya Yesu ishuke. Shangilie Bwana Yesu. Oh, haleluya. Unaweza ukafanyiwa ukachinjiwa damu au mnyama, wewe hujui hata kama mtu kakuchinjia. Umesikia? Sema hata walioniwekea nisijue, waliowekea mume wangu, watoto wangu, vitu vyangu, waliochinjia watumishi wa kanisa hili, waliochinjia damu zao juu ya nchi hii, tunaziondoa zote katika jina la Yesu. Damu zinazowaficha maadui sasa watabaki peupe. Damu, damu. Kuna watu hapa ni mmoja, lakini ameunganishwa na watu 10 na majini 40, majini 30. Utaweza kupenya dunia hii? Funguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uliounganishwa na matatizo, uliounganishwa na kesi, uliounganishwa na madhaifu ya kila namna, uliounganishwa na mashimo, uliounganishwa na makaburi, ya kuachilie na walipa damu ya Yesu. Sema, miguu yangu inaipaka damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Baba, ninaisafisha kwa damu ya Yesu. Wewe tulia. Ninaamuru katika dunia hii mapepo yote yaliyo kwenye ardhi, wewe ardhi na kulipa damu ya Yesu, unyamaza kimya. Mungu ardhi achia, jini ardhi achia mashtaka yote walioyafanya. Bwana Yesu alishuka ili mimi niwe huru, bidhaa zangu ziwe huru, maisha yangu yawe huru. Kwa kupiga kwako na damu yako mwagika, nimekuwa huru. Kwa damu yako nakuwa mzima. Kwa damu yako nabarikiwa, milango inafunguka. Kwa damu yako ninapata rehema. Kwa damu yako nimekuwa kiumbe kipya. Sasa hivi mimi si kiumbe cha zamani tena, nimeokoka kiroho na kimwili. Sema, na kila aliyemwaga damu ya mnyama akanifunga maisha yangu, ashusha moto, hata alivyofanikiwa viporomoke vyote. Biblia inasema mchawi asiishi, na hivyo vitu alivyoiba kichawi ninaviambia visiishi. Utaona Bwana atakachokifanya. Nguvu yoyote inayokutangulia, damu ya Yesu ikutangulie kila mahali. Damu ya Yesu ikutangulie mwaka 2019 wote. Mabaya yanaponyanyuka, damu ya Yesu iondoe. Unapopita kwenye milima na mabonde na dhiki, damu ya Yesu ikuvushe. Unapokwenda kuomba, damu ya Yesu ikutangulie. Mapepo wabaya na majini wanaokutangulia, kwa jina la Yesu sema naharibu kamera zao kwa damu ya Yesu, mitandao yao kwa damu ya Yesu, walionitumikisha naharibu kwa damu ya Yesu, walionishikilia wakati wote kwa damu ya Yesu, walionificha kwenye vyumba na walipa damu ya Yesu, wanaonitupia majaribu na haribu kwa damu ya Yesu, wanaoniharibia maisha yangu na mimi naharibu kwa damu ya Yesu. Sema sasa, ninawabariki wote mliofunga tripu za kwenda kunichinjia damu ya aina yoyote, ninawabariki na Mungu Mwenyezi waone nikiwabariki kwa majina yao, kwa sehemu zao. Amen. Unajua, unapobariki unamwachia Mungu afanye kazi yake. Afanye nini? Sasa usitake kuona, Mungu atafanya. Hata atakayejaribu kukuchinjia kesho itakuwa ya kwake. Atakayechinjia hata biashara yako ya mayai itakuwa, yani atapata. Atakayechinjia hata kusijui kwa unavaa vizuri ataipata. Magonjwa yote ninaamuru kwa damu ya Yesu yahame. Vifungo vyote viondoke. Yesu akasema viende kwa nguruwe, nasema virudi kwa huyo huyo. Tena.
Vimtese, vimtese katika jina la Yesu. Kila damu iliyomwagwa Moshono ni itoke. Damu iliyomwagwa Arusha kuzuia maendeleo na Tanzania iondoke. Damu yoyote ya kuchafua nchi na iharibu kwa damu ya Yesu. Damu ya Mwenyezi Mungu mwana wa Mungu iendelee kunena juu ya Tanzania mema, ikawanenee afya, ikawanenee uzima, ikawanenee kweli, ikawanenee ujasiri, ikawalinde mpaka kwenye nyumba zenu. Akija mchawi anadondoka. Ninaona utisho mkubwa sana. Siku sio nyingi, kuna watu watakuwa wakikaa nyuma yako maeneo fulani wanaanguka tini. Sasa usiogope, kuna kitu kitakuwa kinawatikisa, kuna kitu kitakuwa kinawaangusha. Endelea kuishi na maisha ya utakatifu, endelea, kwa sababu sisi ni wageni hapa. Tusitake kuwa wenyeji hapa, sisi ni wageni. Haleluya! Baraka zote zilizoibiwa na kufungwa na damu hizo nimezinyang'anya katika ulimwengu wa roho, zipokee mara saba. Kuishi, kuna watu wengine yani naona kamba imekaa hapo, yani kifo ime. Kwa nini unaishi? Kwa nini unaishi? Nisema ni Mungu anataka, ni mapenzi ya Mungu. Sasa ninasema hivi, au talia nikimpa mtu adhabu? Mapenzi ya Mungu yatimie kwa huyo anayekufanyia hivyo. Na kuna mwingine hapa amechinjiwa kuku, ana hasira, anataka kumchoma mke wake na kisu kabisa. Yaani hasira, unaona mke wake anataka kumchinja. Damu hiyo imemwagwa iondoke. Hata ramli zote zipasuke dunia nzima. Wakikuangalia wajione wao kwa wao. Wakikupiga wapige wao kwa wao. Wakikutupia mishale iwarudie wao kwa wao. Wakijipanga juu yako wakute wamejipanga wenyewe kwa wenyewe. Mungu awe nanyi, fadhili zake ziwatunze, awafunike kwa damu ya Yesu. Na usiku malaika wa Mungu watembee kwa nyumba zenu wakiwalinda. Msiokuwa na kazi, damu imenena kazi. Mliokuwa mmepungukiwa, damu imenena kujazwa. Ulikuwa unakata tamaa, damu ya Yesu itakutia nguvu. Uliokuwa unamkimbia Mungu, damu ya Yesu imekurejesha. Iliyoweka uadui kati yako na Mungu ya shetani imeondoka. Haleluya! Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Isafishe maisha yako, isafishe toka siku ulizaliwa. Wewe imba tu, kuna vitu vimefanyika.
Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Rejeshe, itengeneze upya kazi.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Nzuri.
damu ya Yesu,
Sema nguvu za Yesu. Sema nguvu za Yesu. Nguvu za Yesu. Nguvu za Sema jina sasa.
Yesu,
Jina la Yesu. Hey!
Sana. Tuwae Jumapili, tuendelee na mfungo. Msisahau kuvunja sisi kamera za mashetani na majini na mapepo.